Ahlan wa sahlan mufti.
Sawa.
Bwana, mimi kushukuru wallahi kwa kuitikia wito huu kuja hapa nyumbani kwangu. Lakini mimi leo nina mambo kidogo ya mpera mpera. Kwa sababu ya aibu bwana, tukipata na nyie viongozi wa dini mpo hapa kijijini kwetu, ni aibu ya watu wote bwana. Mimi nimeanzisha kampeni ya kumsaka binti yangu, nikimkuta na mwanaume kokote kule namuozesha. Kwa dili hili nataka nifanye na wewe, na kwa gharama zangu mimi nitakupatia 100,000. Kikubwa ni wewe tu kuonekana kiongozi wa dini, niko na wewe. Sijui ulikuwa unasemaje hilo Sheikh.
Kwanza shehe, mimi nasemaje, hili ni jambo la heri, sababu kwanza vijana wetu sasa wanataka kukiuka maadili. Maana swala kama hili tena tukiliachia litakuwa ni aibu kwa mimi niko pamoja na wewe kama uko tayari kwa swala hilo.
Aibu, la aibu mi. Basi hilo halina mambo mengi, ni kuianza safari tena sasa hivi.
Sawa. Sawa sawa.
Nifuate Sheikh wangu. Yaani wewe utanielewa. Hatuwezi kukubali ujinga bwana. Yaani mimi nikae hapa niletewe mtoto ambaye hana baba wakati uwezo wa kumkamata huyo mwanaume tukamuozesha.
Twende twende shehe,
Tafsiri yake ni nini hiyo Sheikh wangu? Hiyo ina tafsiri gani hiyo?
vitabu vipo, ngoja twende.
We, samahani kidogo.
Shanasa huyo.
Ah. Kwani wewe umeme?
Eh.
We mambo.
Hey, jamani, poa mzima.
Mimi mzima hata sijafa.
Eh, jamani wewe boy wewe.
Bwana, acha mambo hayo, unanitoa confidence.
Ah, hamna bwana, kwani hujazoea tu.
Yani anyway.
Mbona unajizungusha zungusha na si uongee bwana kama umenielewa? Eh? Umenielewa jamani, mbona unajizungusha zungusha sana?
Ndio. Ndio. Jamani mpaka la. Mpaka la. Okay. Mimi naitwa Mandala, mtoto wa mzee Malapa, mjukuu wa Mandole. Yaani ile Buguruni yote yetu ile. Na kama ukifanya muamala kwangu mimi wa hela, inakuja Mandala Mandole. Ili jina la Malapa hapa linarukwa. Bado nafuatilia nijue kwa nini linarukwa.
Ah.
Tuachane na hiyo, sio issue muhimu sana. Kuna ndugu yangu namtafuta, ameniambia anaishi maeneo haya. Sasa sijui kama utakuwa unamjua wewe.
Yaani ana nickname yake hivi.
Nikinemu yani jina la Niki.
Ustazi nisamehe! Ustazi nisamehe! Ustazi nisamehe!
Pap, kwani unatusumbua wewe? Kwani unanisumbua?
Lakini baba,
Yaani wewe unanisumbua siku ya tatu leo sikuone nyumbani, alafu unaniambia lakini baba, lakini baba kitu gani? Lakini baba kitu gani?
Mzee, samahani, samahani. Mimi sikuwa na lengo baya, au sio bwana? Yaani mimi hapa nimemkuta huyo hapo Lodi, umeona?
Aha.
Nilivyomkuta Lodi ndo nilichokuwa nakifanya mimi, nimemsimamisha namuulizia ndugu yangu, sio kwa ubaya.
Aha. Sasa mkishafika huko kwenu, haya mambo hata mimi mwenyewe nimetokea huko nayajua. Oya wewe, mimi mwenyewe nilikuwa chekbobu kama nitakutekenya mpaka ufe, nitakutekenya mpaka ufe mpumbavu wewe. Nakuumiza kitu gani? Sikia. Oya, mambo yaisha haya bwana.
Haya wewe shika mkono hapo piga Al-Fatiha.
Wazee, hata kama ndo ndoa ya mke kama ndo kwenye koti jamani, kweli nasui.
Hivi wewe kwa nini mimi unanisumbua?
Basi wewe kijana, piga Al-Fatiha hapa.
Al-Fatiha unapiga wewe ustazi, sio huyu.
Twende kwa pamoja, piga Al-Fatiha.
Al-Fatiha.
Odi. Mamu. Huyu mamu naye jamani, kwa nini lakini?
Yaani mamu dili lote anataka kutuangusha hapa jamani.
Ah, jamani. Wewe mamu. Odi.
Karibu. Amjambo. Marhaba. Haya, kuna habari gani hapa?
Tulikuwa tumekuja kumuulizia mamu.
Kwema?
Kwema tu baba.
Ina maana nyie hamna taarifa kwamba mamu ameolewa?
Mamu kaolewa?
Mamu kaolewa, yuko kwa mmeo huko anapika marosti ya nazi. Yaani lele lele tena ndo akaipata mchana huu. Madogo yana kampani. Sasa basi, hii inatoa warning, amri iwe mwanzo na mwisho kuja kumuulizia binti yangu. Lakini pia kama haitoshi, tupo kwenye kampeni ya kuwaozesha mabinti wote ambao hawajaolewa. Sasa ninachokipigania hapa, mwenzenu kashapata ndoa, niwasikie mmemtafuta alipo, alafu mkaendelee naye kwenye magrupu yenu ya kijinga, mtanieleza. Mmenielewa vizuri nye? Mmeelewa vizuri?
Tumekuelewa baba.
Mmenielewa eh? Nikiwasikia tena mmekuja hapa kumuulizia mamu, mtanieleza, mtanieleza shubate.
Karibu sana, na huu ndio utakuwa uwanja wako wa kujishaua hapa, wa kujimwaya mwaya. Usijisikie vibaya kwa sababu kati yetu sisi hamna mtu aliyepanga lililotokea litokee. Hata mimi sio kwamba nimependa, hapana. Nilikuwa na mipango yangu vile vile, lakini kwa kuwa limeshatokea kama ajali, basi hatuna budi kulipokea. Ndio maana unaona na mimi napokea yote, nimekubaliana nalo. Kikubwa tunachotakiwa kukifanya mimi na wewe ni kushikamana, kupendana mpaka wabaya waulizane. Kikubwa tushikamane, umenielewa vizuri, mpaka wale waliotulazimisha sisi kuoana iwashangaze kutokana na bidii. Haya ni maisha, by the way. Kwa hiyo katika maisha unajua hakuna kitu kizuri katika maisha kama kushirikiana. Mimi nawe tumeshakuwa mwili huo mmoja, mke na mume. Kwa hiyo kikubwa ni kushirikiana kama raia wanavyoshirikiana kupiga mwizi mwenye panga, shoka, jiwe, kiberiti, pira, mafuta, chua, mwizi kawaka. Wakati mwizi anawaka hujui nani aliyemuwasha, ila tu unamuona mwizi anateketea. Kwa hiyo ule ushirikiano wa raia kupiga mwizi tuuhamishe katika mapenzi yetu, katika ndoa yetu, ili inawili, iwe lele lele, ipendeze, ing'ae, inenepe. Umenielewa mpenzi wangu? Kwa hiyo kuanzia leo wewe ni my missus. Unatakiwa tukubaliane tu na hali, usikae na mawazo wakati hivi ni vitu vya kawaida tu katika maisha. Sawa, ile ndoa ya mkeka japo tumefungishwa kwenye koti. Sasa sisi tuonyeshe kwa nini ndoa ya mkeka tumeifunga kwenye koti. Tushikamane kweli kweli. Ehe, Chanazi.
Sasa mbona hujatokea?
Jamani, nyinyi si mlikuwa mpatikani, mara mpatikani, mwingine huyo naye ashiki simu, ananitia wazimu. Amekuwa kama joka la mdimu.
Sasa ndo umefanya nini? Muda wote tumekaa tunakusubiria wewe.
Sikia basi, sikia. Sasa mnanilaumu nini? Nyinyi mnajua mimi limenikuta jambo gani hapa? Kama simu zenu zingekuwa zinapatikana mimi lisingenikuta lililonikuta bwana.
Mtuko amezidiwa, anaweza akafa muda wowote.
Afe vipi? Afe vipi? Afe vipi sasa? Kwani mimi nikija ndo dawa kwamba atapona muda huo huo? Ah, nitakuja bwana. Nitakuja ndio. Ah, msinidhalimishe sasa. Kama mgonjwa ana njaa muungie michuzi. Msinidhalimishe mimi kuja saa hizi. Kwanza sipajui. Na simu zenu zinatakiwa muda wote nikiwa nakuja hapo ziwe zinapatikana on air. Kama redio. Ah. Tusifanyane hivyo bwana. Ah. Pendi kama nini mambo haya. Ah, samahani nimefoka mbele yako. So uhalisia wangu. Karibu ndani. Njoo, njoo.
Mpenzi, kiukweli mimi sifurahii kuona unakaa kinyonge hivi peke yako, kama mwanamkiwa, kama mtu aliyetengwa, kama mtu asiyethaminika. Inaniumiza. Labda nikwambie tu historia yangu, kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukwambia mpaka hapa tulipofika. Mimi nimezaliwa mwaka 1962 India. Nikaenda kukulia Tanga. Nikapita Zanzibar kidogo, wakanipiga brush kwa sababu nilisomea boarding kule, ingawa high school nilisomea Tanga. Unaona ni namna gani mimi nimekuwa kwenye mazingira ya mapenzi. Japo kiuhalisia kama lile lililotokea lisingetokea mpaka sasa hivi mimi ningekuwa bachela, kwa maana ya kapela. Walichokifanya pale ni kama wamemwagia povu kwenye marumaru. Mimi ni domozege. Na nikupongeze pia ukweli kabisa na kuonea donge, kwa sababu umepata bonge la mwanaume. Hey. Nakuonea donge, nakuonea donge sana. Kingine, usijisikie upweke kwa sababu hauko kwa mtu ambaye eti mtu mtu tu. Mimi ni man and a half, mtu na nusu. Mtu ambaye najiweza na mali zangu na viwanja kadhaa maeneo ya Mpiji, Majohe, Magole, Mwanalumango, Mchambawima kule niliwahi kununua kipindi nasoma, nilipapenda Dole, Pemba. Kwa hiyo na mali baadhi ya maeneo na niko tayari mimi ili kukufanya wewe ufurahi. Nitakuandikisha wewe majina yako katika hizo mali zote, nitabadilisha exchanging quota. Kwa nitaandika majina yako wewe ili uwe na amani, ujione hauko mwenyewe, uko na mimi, kwa sababu katika kila mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke, ingawa mwanamke ni mama yake mzazi. Hivyo vitu vyote nilivipata nikiwa na mama yangu mzazi. Wewe umetokea tu, ila kwa jinsi ninavyowajua watu wakishagundua kwamba mimi nina hizo mali watajua sababu ni wewe, na sitaki wafikirie tofauti, acha wafikirie hivyo hivyo, zitakuwa za kwako wewe. Hilo nalo halitokufurahisha mpenzi wangu.
Unajua nini Mandala? Mimi sijategemea kabisa kuingia katika hii ndoa. Alafu imekuwa kama surprise kwangu. Unajua mapenzi ni kitu kidogo, alafu ni kitu kikubwa. Kwa sababu mimi wewe sikufahamu, wewe mimi unifahamu. Tumekutana siku moja na tumeoana siku moja. Alafu mimi mwenzio napenda sana kuwa huru. Napenda sana kujiachia. Nifanye basi nikupende. Alafu sitoshe mimi nina mambo mengi sana.
Unaposema una mambo mengi una maana gani?
Yaani namaanisha upo tayari kunisupport kwa hichi ambacho nafanya?
Kama baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 aliona tunahitaji kuwa huru, akapigana akapambana kwa demokrasia, kwa msingi maneno kutupatia huu uhuru. Kwa nini mimi nikurudishe kwenye enzi za utumwa? Mimi niko tayari kukusapoti kwa chochote unachokihitaji, juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa, mtondogo na hata milele, na hata milele, na hata milele.
Shoga yangu mecha nda.
Shoga yangu wewe acha.
Yule mzee Nux wewe yule.
Mzee jau bwana yule.
Nimekutua. Kwanza subiri shoga yangu, Mariamu atakuwa ameolewa kweli?
Kusema kweli Mariamu hajaolewa.
Kwanza mimi nimeolewa shoga yangu.
Afu pia Mariamu nimetoka kuona naye mchana huu, nimetoka kuonana na Mariamu. Afu tunafika pale mzee wake anatuambia kaolewa vipi?
Yule mzee kakamata sana dini, hana cha kuolewa na nini. Mimi nimeolewa shoga yangu. Mpaka wewe Mariamu aolewe. Kwanza anaanzaje kuolewa vile? Jinsi yule anaweza kukubali kuolewa, ataacha nani kudanga? Amwachia nani?
Yaani hawezi kukubali kuolewa shoga yangu.
Ha? Mimi na shida na ile hela ndugu yangu. Mimi nitaipataje? Tushafanya udalali.
Shoga yangu mpigie simu Mariamu, mpigie simu bila kupoteza. Piga simu hiyo.
Shida simu zetu apokei.
We piga.
Mtu tushamwambia ajiandae afu atuletea uwazimu bwana. Huu vipi?
Tunaikosa hela kizembe bila yeye.
Ngoja nimpigie shoga yangu. Lile babake likali lile. Yaani angekuwa sio mkali mimi bwana ningeruka naye. Ningeruka naye kaa chizi. Inaita. Wewe mbona unatufanyia vitu vya ajabu leo lakini? Uko wapi kwanza? Halo.
Chanazi, unajua nini?
Na
Hii fedha naotaka kukupa hii nimeitoa katika sehemu yangu ya mizunguko ya kibiashara. Nafahamu hii ni fedha, si mnaelewana? Tumekubaliana hii fedha unairudisha saa ngapi?
kaka, labda mimi nikutoe mashaka. Hiyo fedha hiyo kabla ya saa 5 mimi nairudisha. Yaani kuna mchezo wangu kikamilika tu, hela yako mimi nakurudishia.
Unajua mimi kitu ambacho nakiogopa kitatokea kitu gani iwapo kama hii fedha haitorudi kwa wakati. Mdogo wangu, mimi na roho mbaya, na roho mbaya haswa. Nakupa hii fedha, nimeitoa kwenye mzunguko wa biashara. Shika hii. Umesema saa 5 hiyo fedha inarudi leo, si ndio?
Ndio.
Bwana, sio tukaingia kwenye matatizo kwa ajili ya hela. Umenielewa mzee?
Mimi nakuelewa.
Mimi nimetoa hiyo hela kwa kukuheshimu tu. Nataka niipate kwa muda ambao umesema kutokana na makubaliano yetu.
Brother Bigi, mimi nakutoa mashaka. Hii pesa hii siitumii hata shilingi 100. Yaani kuna kamchezo tu naenda kukifanya. Kakishatimia yako, mimi nakurudishia hata hiyo saa 5 ifiki kaka. Eh?
Huu mji mdogo, mdogo wangu. Mimi pa kukupata najua. Wewe chekelea tu, chekelea tu. Sawa?
Nakuelewa.
Milioni 2 hiyo.
Eh? Ah. Na hata hivyo kaka, sina haja hata kuhesabu kwa sababu wewe huwezi ukafanya vitu kama hivi yani. Sio michezo yako hii. Alafu sasa ninapokuambia kabla ya saa 5 hela yako mimi nakurudishia. Alafu naomba ushiriki kidogo tu unaongezea uzito katika hili swala Bigi.
Chanazi, mimi na mambo mengi sana ya kufanya.
Eh? Ah. Asante Blaza Bigi. Katika hii dunia tajiri uko wewe peke yako. Yaani hulingani na mtu yoyote. Ah! Yaani kavaa kama mimi na tofauti mwili. Asante bwana.
He! Oneni jamani, oneni huyu mwanamke. Sikia. Tumetoka kufunga ndoa masaa machache yaliyopita. Kwa mujibu wa sheria ya dini unatakiwa ukae saba, utulie ndani, wewe bado ni mwanamwali. Hasa unadhurura huku nje, unataka nani akuone wewe jamani?
Sawa Mandala, lakini usimuona kabisa kwamba nimetoka chooni. Eh? Kwa hata kama saba ndo nikae huko ndani, ushaanza mawivu yako. Alafu nilisha kwamba mimi nahitaji kuwa huru. Sipendi kubanabanwa.
Kweli. Saleko. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imekuwaje amefariki yani bila hata kuonana na mimi? Nakuja. Nimepata msiba.
Msiba nani tena?
Yule ndugu yangu yule aliyesababisha tukutane.
Oh jamani, basi Mandala wangu. Usihuzunike sana, ndo mipango ya Mungu eh. Wewe nenda, mimi utanikuta hapo hapo mke wako nipo.
Ingia ndani. Ingia ndani, usizagae zagae nje basi.